Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO: dimba la Afcon limefikia hatua ya 16 bora. Kulikoni kibiashara? Tutakujuza. Baadaye kampuni ya Naspers ambayo inamiliki DSTV na nyinginezo yateua mkurugenzi mkuu wa kwanza mwanamke. Na kisha kampuni ya mauzo kupitia mtandao Amazon ambayo ndio mbabe wa mauzo duniani yaadhimisha miaka 25 tangu kubuniwa. Tunakujia kutoka Nairobi moja kwa moja, tuende kazi. Barabara kabisa, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni David Nkya. Sasa kama ulidhani hatua ya makundi katika michuano ya kombe la mataifa Afrika Afcon ilisumbua wengi, kaza kamba za viatu vyako alafu tuende kazi sambamba. Hatua ya 16 bora sasa inaanza leo hii na timu 8 tayari zimeaga mashindano haya na 16 zikiendelea. Suala la mishahara ya wachezaji pamoja na marupurupu bado linasumbua vichwa vya wengi. Mchezaji anayelipwa zaidi katika michuano hii na anayecheza katika soka kwa sasa ni Cedric Bakambu kutoka DRC anayeweka kibindoni kitita cha dola 385,000 kwa wiki akicheza ligi kuu ya China. Anayefuata ni Mohamed Salah wa Misri anayepokea dola 250,000 kwa wiki. Sasa mwandishi wa BBC Dayo Yusuf yupo Cairo, Misri kufuatilia michuano hii na hii hapa ni taarifa yake.
Misri, Real Madrid, Liverpool na hata hiki kifulana kidogo cha Juventus. Shati hizi za mwigo ndio njia moja mamilioni ya mashabiki wa soka kote duniani huonesha ni timu zipi wanazounga mkono, lakini pia ni chanzo kubwa sana cha pato katika vilabu vikubwa vya dunia kupata pesa kutokana na mauzo yake. Kwa mujibu wa mtandao wa socceroffthepitch.com, vilabu vitano vikubwa duniani huuza zaidi ya jazi milioni 1 kila mwaka, na huku ikiwa na bei ya dola 70 kila moja, hiyo ina maana mauzo ya dola milioni 70 kwa mwaka. Lakini baadhi wanazidisha hata hiyo. Katika misimu minne kati ya mwaka 2014 hadi 18, klabu ya Uhispania Real Madrid waliuza zaidi ya jazi milioni 1.89 kila mwaka. Klabu ya England Manchester United waliuza milioni 1.87 kwa mwaka. Mnamo Aprili mwaka 2015, shirikisho la soka la Nigeria lilitangaza faida ya dola milioni 3.5 kutokana na mkataba wa kampuni ya Nike. Na pindi walipotoa jezi zao mpya ya kombe la dunia mnamo Julai mwaka 2018, zilikuwa maarufu zaidi duniani. Basi kwa nini inakuwa vigumu kwa vilabu vya Afrika kupata pesa kutoka kwa mauzo ya jezi?
I think it's at the top of African football. I think the failure to commercialize football in Africa is the failure of CAF.
Nadhani tatizo linaanzia kutoka kwenye uongozi wa kandanda barani Afrika. Ni shirikisho la kandanda Afrika ambalo limeshindwa kuiendesha soka kama biashara.
They have to do it. This is why UEFA is the richest organization.
Na awali nimezungumza naye mwandishi wa BBC michezo Lin Wachira ambaye yuko huko Cairo, Misri, na nimemuuliza namna ambavyo anapambana na joto lakini pia kama biashara imenoga.
Bila shaka joto limekuwa ni kali na ni ngumzo ambayo imeshika moto na imepamba moto hapa, kama pia ilivyoshuhudiwa kwenye mechi za makundi. Bila shaka kulikuwa na mechi kadhaa za kusisimua. Lakini kando na joto na kando na soka uwanjani, najua wengi wanashangaa, je, biashara imenoga? Ningependa kusema ndio. Na ni kwa nini? Kwanza, vyumba takriban 1500 vinahitajika ili kuwa makao kwa timu hizi. Na vile Misri wamefanya, wamehakikisha kwamba fedha ama faida hii haitakuwa hapa mji mkuu Cairo peke yake. Kuna mechi ambazo zinafanyika miji nje ya Cairo kama vile Alexandria, kuna Suez, kuna Ismailia.
Tumeona baadhi ya viwanja katika baadhi ya michezo vikiwa wazi, wachezaji wa mashabiki sio wengi sana katika baadhi ya viwanja. Hii linasababishwa na nini, ili hali tunafahamu kwamba Waafrika wanapenda soka? Lini?
Sababu ya viwanja kuwa havijajaa isipokuwa ni wakati Misri inacheza, na pia wakati Misri inacheza pia mashabiki si wengi kama ilivyoshuhudiwa wakati wa makala ya hapo awali. Ni kwa sababu pia tikiti si wengi ambao wanaweza wakaweza kununua tikiti na kwenda viwanjani. Na palikuwa na mgogoro wakati wa kabla ya kuanza kwa mashindano haya, na waandalizi walilazimika kushusha tikiti kutoka pauni 200 za hapa Misri hadi pauni 150 hapa Misri kwa tikiti ambayo ni ya chini zaidi.
Na
Na pia kumbuka kwamba kusafiri barani Afrika ni ghali mno.
Pia si rahisi kupata tuseme vyeti vya kusafiri katika nchi nyingi hapa barani Afrika.
Naam.
Kwa hivyo mawili hayo yanaathiri sana idadi ya wachezaji ambao, ya mashabiki ambao wanahudhuria mechi.
Wachezaji ambao tuseme wana majina makubwa na wale wa kawaida wanafaidika vipi kiuchumi na mashindano haya?
Haswa ukiangazia wachezaji ambao wana majina makubwa. Najua tunaangazia wachezaji ambao kwa kawaida wanacheza soka la kulipwa tuseme barani Ulaya, lakini kwa mashindano kama haya siwezi nikasema kwamba wanafaidika yani ile directly. Ni vile uje uonyeshe soka lako hapa na labda upate klabu, lakini haswa mashindano haya yanafaidi tuseme wachezaji ambao wanacheza nyumbani, kwa sababu wanapata marupurupu kutoka kwa mataifa yao. Lazima timu iweze kufika katika robo fainali ndo wataweza kupata dola milioni 1. Ukifika katika semi finali utapata dola milioni 1.5. Ukifika kwenye fainali mshindi atapata dola milioni 4.5 na ambaye atamaliza wa pili atapata dola milioni 2.5. Kwa hivyo haya ni mashindano ambayo naweza nikasema yanafaidi sana wachezaji ambao wana kipato kidogo.
Asante sana. Naam, kwa sasa tupie macho taarifa nyingine za biashara kutoka hapa na pale. Naspers, kampuni inayotajwa kuwa ghali zaidi Afrika, imemteua mkurugenzi wake wa kwanza mwanamama katika historia ya kampuni hiyo. Phuti Dabengwa mwenye miaka 48 anachukua nafasi hiyo na kuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza mwenye asili ya Afrika. Wanaharakati nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema vikosi vya usalama vimewafuatilia risasi wachimbaji madini walioandamana kupinga kuondolewa kwenye machimbo ya shaba na kobalti yanayomilikiwa na kampuni yenye asili ya Uingereza na Uswizi. Watu kadhaa wamejeruhiwa katika tukio hilo. Misri imepunguza ruzuku katika mafuta ikiwa ni njia ya kuinua uchumi wa nchi hiyo unaotajwa kuathirika pakubwa. Inaelezwa kwamba mpango huo ambao umepingwa na watu wengi utaanza kutekelezwa hivi karibuni. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakaoangazia baadaye. Amazon inaadhimisha miaka 25 ya kazi, tunakadiria faida ya mauzo ya mtandao. Barabara kabisa. Je, wajua tajiri mkubwa zaidi duniani Jeff Bezos alisajili kampuni ya mauzo ya mtandao ya Amazon miaka 25 iliyopita? Sasa kilichoanza kama hifadhi ya vifaa vya kielektronic sasa kimebadilika na kuwa biashara yenye faida kubwa. Amazon ilisajiliwa tarehe 15 mwaka 1995 na mauzo rasmi mtandaoni ilianza Julai 16 mwaka huu huo. Bezos sasa aligundua uwezo wa internet wakati ambapo matumizi yake yalikuwa hafifu na ni asilimia 0.447 tu ya raia duniani waliounganishwa kwa wakati huo. Sasa Amazon imebobea kutokana na ubunifu wake wa hali ya juu kwenye kupiku biashara za kawaida na ni kampuni bora kwa utajiri duniani ikiwa na dola bilioni 928 hiyo hapo. Na hapa Afrika sasa, kampuni ya teknolojia ya Jumia ndiyo inawika kwa biashara ya mtandaoni, ambapo ilikuwa ni kampuni ya kwanza iliyochipukia Afrika na mtandaoni kufikia utajiri wa dola bilioni 1 mwaka 2016. Utajiri wa Jumia ulifikia dola bilioni 3.9 baada ya usajili katika soko la hisa la New York April mwaka huu. Hebu sasa tuwasikilize wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora tuliouliza iwapo uwekezaji katika uboreshaji wa miundombinu wa internet unaweza kuboresha biashara kuingia kwa masoko mapya. Haya ndio maoni yao.
Kwanza itaweza kuwarahisishia wateja wengi kupata huduma au bidhaa inayopatikana kwenye internet. Kwa sababu sasa hivi watu wengi wanatumia internet na wanatumia mtandao. Kwa mujibu wa takwimu za Google za mwaka 2018, takriban watu bilioni 4 wanatumia internet.
Ukitumia teknolojia unaweza pata customer wengi kwenye mtandao, tuseme utumie Facebook, utumie Instagram ama WhatsApp, unaweza onyesha baadhi ya watu wengi sana kwa bei ndogo sana bidhaa zenye unataka kuuza. Pia hiyo information pia inasambaa haraka sana, so unaweza pata kuwa message moja tu ikitumwa itafikia watu wengi kwa jumla kubwa ukitumia tuseme shilingi kama 10 tu. Tena pia kununua simu ya rununu pesa imekuwa bei rahisi sana. Unaweza pata kuwa Mkenya yoyote anaweza pata.
Naam, kwa sasa naungana naye Mohamed Mapesa, mwanzilishi wa biashara ya mtandaoni ya Cool Stuffs, kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na swala hili. Karibu sana Mohamed.
Asante, asante sana.
Kwanza kabisa tuambie, biashara za mtandaoni zina nafasi gani kuweza kufanikiwa na kutengeneza pesa kufuatia taarifa hii nzuri ambayo tumeiona hapa?
Kwa saa hizi kama hapa Kenya kuna vitu ambazo zinatusaidia kweli kuweza kufanya biashara. Kwanza ni kuna kupenyeza kwa internet na mtandao ambao umekuwa ukiendelea kwa miaka kadhaa. Alafu pili pia simu za kisasa ambazo zinakubali kuweka apps na kutumia tovuti tofauti kwa simu. So hiyo inasaidia, pamoja na kuna biashara kama za zinasaidia kutumana vitu kama Sendy imekuja ambayo inarahisisha ambavyo unaweza tumia like wanunuzi wako vitu ambavyo wamenunua kutoka kwako.
Tumeona watu wengi wakijaribu kutumia programu za simu kuweza kutengeneza programu mpya sasa za kufanya biashara mtandaoni.
Kweli kweli.
Unafikiri hii ni mwafaka kuweza kujikuza?
Ni muhimu lakini si lazima. Kwani ukikuwa na website ama kama vile wanasema kwa Kiswahili tovuti, kuna zile website ambazo zinaweza ni responsive. Yani ukitoka tuseme kwa simu uende kwa laptop ama ukuweka kwa iPad, zinajigeuza kuweza kumiliki ambavyo kwa ile simu ambayo ama kwa ile mahali ambapo inatumika. So inakuwa rahisi, lakini si muhimu kukuwa na app. Yani si lazima, lakini ukiweza pia ni sawa, inarahisisha mambo. Yeah.
Sasa kuna makampuni ya kubebea mizigo na yale ambayo bado yanafanya shughuli zao kupitia njia za kawaida, sio mitandaoni. Wanapata changamoto gani sasa ukilinganisha na kwamba biashara nyingi ziko mtandaoni?
Biashara za mtandaoni kwanza zinarahisisha ambavyo kazi inatekelezwa. So zile biashara za kiasilia ambazo zilikuwa awalini, saizi ni kama polepole zinaenda zikitoka ama inabidi zijigeuze pia zijiingize kwenye mitandao ndo ziweze kukua pamoja na hizi mpya zenye zimekuja kwenye mitandao. Yaani zenye zimekuja kwa mtandao ni rahisi kutumia, na kwa sababu ya mitandao inafanya kazi kwa haraka kuliko za kiasilia.
Mohamed, shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Asante sana. Naam, na iwapo ilikupita basi kwenye Business Tech, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amehutubia katika mkutano wa kwanza wa kidijitali kwa kutumia hologram. Rais wa kwanza huyo kufanya hivyo anatajwa. Lakini jogoo mmoja ambaye mmiliki wake amempatia jina la Morris amekuwa kero kwa majirani kwa kuwika kila alfajiri, na malumbano kumhusu sasa yanajadiliwa katika mahakama moja nchini Ufaransa. Na kwenye Jamii Forum, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Tanzania huko amesema TCRA wanaangalia sasa kuweza kufahamu waliobashiri kuiua Taifa Stars katika michuano huko Misri, na wote watakaobainika watakamatwa. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC. Kwa niaba ya wote, mimi ni David Nkya, nikutakie weekend njema.